Na hayo ni kwamba wakazi wa Punguvilla, wadi ya Timbwani, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, wamepatwa na butwaa baada ya kupata mwili wa anayeaminika kuwa mvuvi aliyepata ajali baharini kutoka eneo la Diani, Ukunda, kaunti ya Kwale. Kulingana na wanafamilia, mvuvi huyo anayefahamika kama Ramadhani Ali. Haya basi, Ridhani Juma na taarifa hiyo kwa kina zaidi.
Bahari ni moja kati ya kitega uchumi muhimu maeneo ya pwani kupitia uvuvi, lakini pia watu hutumia bahari kama maeneo ya kujifariji na kujivinjari. Lakini pia bahari ina hatari zake na ajali hutokea kwa wavuvi na hata wanaojivinjari kupitia kuogelea. Kisa cha majonzi cha hivi karibuni ni kuhusiana na mwili wa Bakari Ramadhan Ali, mkazi wa Ukunda, ulioweza kupatikana katika ufuo wa Punguvilla ukiwa maiti. Kulingana na familia ni kwamba Ramadhan alikuwa mvuvi maarufu kutoka eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale.
Yeye alikuwa yafanya kazi ya kuvua uvuvi wa kuvua na bunduki siku nyingi, lakini akawa ameacha hii kazi. Kwa hiyo juzi ndio aliregelea kwenda zake baharini, na alipoenda pia hakufahamisha ndugu zake kwamba ataenda baharini siku hiyo. Yeye alienda tu. Alipoenda sasa kurudi nyumbani ndio hakurudi, hakuregea yani. Sasa ikabidi watu tukawa na shaka ya kujua kwamba yuko wapi. Siku ya pili yake ndio tukaenda ufuoni, tukakuta zile nguo zake pale alipobadilishia kuingia baharini zipo. Ikabidi sasa tukaanza kutoa taarifa katika hizo fuo za kuanzia huko kwa upande wa Mwanyaza, ambapo ni upande wa Mwabungo chini yake, kuja huku upande wa Tiwi kuelekea huku mpaka huku Kutimbwani, ambapo sasa tumekuta mwili baada ya kutaarifiwa na watu kwamba mwili umpatikana upande wa huku. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo. Kwake nyumbani Mwabungo na watoto wake wawili ambao watatu I mean, ambao anao sasa kwa sasa mpaka hivi ninavyozungumza, pana baadhi wao wako hapa hapa.
Baada ya familia kumtafuta mwana wao kwa takriban siku 5, hatimaye wamempata akiwa maiti.
Ndio akanipigia akaniambia, nenda mahali fulani kuna mwili umepatikana, muangalie kama ni huo. Na tulipofika hapa tukaona mwili kweli ni huo, tukawafahamisha, sasa ndio wamefika. Mwili umeharibika kusema kweli, kwa sababu kuanzia Wednesday last week mpaka saa hizi ile hali ya mwili, hata mimi mwenyewe ambaye nimekaa na Bakari karibu kila siku sikuweza ku identify, lakini kuna vitu kwa mwili yake ambao tumeona ni yeye hasa.
Visa kama hivi hutokea mara kwa mara, na kulingana na Ndaro Faki ambaye hufanya shughuli zake nyingi katika fuo za bahari maeneo ya Timbwani, anasema kuwa bahari husafirisha maiti kutoka sehemu mbalimbali na wajibu wao ni kupiga ripoti katika kituo cha polisi.
Visa hutokea mara kwa mara na mara nyingi maiti huletwa na maji kutoka sehemu mbalimbali, aidha Shimoni, hata Zanzibar pia huletwa na maji kupitia hii ufuo.
Nikiripotia habari za Boss, mimi ni Ridwan.